Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeipiga faini ya shilingi 500,000 klabu ya Yanga kutokana na vurugu ilizowafanyia waamuzi wa mchezo wa Ligi Kuu kati ya timu hiyo na Ndanda FC. Vurugu hizo zilizotokea katika mchezo wa Ligi Kuu kati ya timu hiyo na Ndanda FC mjini Mtwara na kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Adhabu nyingine, Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kutokana na timu yake kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi katika mechi hiyo iliyofanyika Aprili 4 mwaka 2019, huku Ndanda FC ikitozwa faini ya shilingi milioni 1.5 kwa kosa hilo. Hilo ni kosa la nne msimu huu kwa timu ya Yanga kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, na adhabu yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu cha 49 ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu taratibu za michezo, huku Ndanda FC ikitozwa shilingi milioni 1.5 kutokana na kufanya kosa hilo kwa mara ya kwanza. Wakati huo huo, mlinzi wa Yanga Kelvin Yondani amefungiwa mechi tatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Kagera Sugar katika mchezo uliochezwa Aprili 11, 2019 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, huku Agrey Morris wa Azam FC akifungiwa mechi tatu na kutozwa shilingi 500,000 baada ya kutolewa nje kwa kumpiga mchezaji wa Mbeya City. Adhabu hiyo ni kwa kuzingatia kanuni ya 38 kifungu cha 9 ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu udhibiti wa wachezaji.